Hello guys and welcome to our YouTube channel. Sasa kuna story ambayo imekuwa ikitrend kuanzia the larger part of last week up to this week, yeah. Kuna huyu mwalimu ambaye anaitwa Teacher Ciliah ambaye alipendekeza kwamba angependa sana kukutana na kijana ya rais, ya? Kijana ya rais, sio rais kukuwa kijana ya rais George Ruto ya baada ya koita ile ya sistake ambaye anaitwa nani huyu sister yake, mbona jina linapotea? Na Charlene aliweza kuolewa na ndugu yetu pale Tanzania ya. Sasa Ciliah naye akaona opportunity, she saw an opportunity that she can meet the son to President Ruto. Sasa ikapatikana kwamba baada ya mbinu za hapa na pale akaweza kuchat naye pale online, baadaye akapata namba, na kwa sasa hivi ninapozungumza George Ruto ambaye ni mwanawe rais wa pili, kijana wa pili, tunaambiwa kwamba ingaje yeye ni investor, ana invest to what you calling as the transport sector na pia kwa real estate, tunapata kwamba ni kijana ambaye is down to earth na anapenda interaction yake na mayouthman, na tunapata kwamba hata through his interaction ameweza kupatia vijana kazi hapa na pale kupitia kwa matatu yake ambayo famously known as the Mood, ambayo ina set mood na standards pale Nairobi, ikipiga road trip to Ngong and back, inaongozwa na Captain Lenny. So George Ruto sasa amekutana na binati huyu shuleni kwao. Huyu binati naambia kwamba anafanya kazi pale Makadara na ameweza kuattract attention ya media for some time now, and the heights of it all was yesterday when now George Ruto decided now to go and visit her at her school during their fun day, na it was a very good place, na tunaona kwamba sijui haya ni mambo ya Mungu ama mambo ya internet, but to me haya ni mambo ya Mungu. When you believe and trust in everything, your dreams can become valid. Sasa tunapozungumza sijui kutakuwa na koita ingine, ile ingine ilikuwa Kilgoris na sasa hii nashuku itakuwa kule Eldoret. Down the comment section, what do you think? What is your take on this particular meeting between the son of the president and the social media influencer, that is Teacher Ciliah, ambaye tunapatia kwamba azimio yake ilikuwa kukutana na George Ruto na amekutana naye. So down the comment section, unadhani nini kitafanyika? Na ikumbukwe kwamba pia kupitia kwa teacher Ciliah tumepata kwamba TSC iliweza kutoa onyo kwa walimu wasiweze kushiriki katika michakato ya online wakihusisha wanafunzi wao, na jambo hili liliweza kuzua gumzo mitaani. Na kupitia kwako wewe unaona jinsi gani eh? Tuna ndoa nyingine ama hatuna? Down the comment section, interact with us. Remember to subscribe, like and share. Until next time, adios.